Unadhani internet speed yako ni ile unaoiona kwenye tangazo? Utasikia pata MB 100 per second, Mbps 200 Mbps. Unadhani ni kweli? Kuna siri nzito ndani ya mambo haya ya speed, hususan kwa mitandao ya simu. Mambo haya huelezwi, lakini kwenye video hii ya leo nitakueleza. Hebu kwanza tuangalie nini internet speed. Hebu tuzungumze hii. Internet speed ni kipimo cha kasi ambayo data inasafiri kati ya kifaa chako na mtandao wa internet. Na hii spidi ambayo tunazungumzia imegawika sehemu mbili, kuna download na upload. Download ni ipi? Download ni ile spidi ambayo mtu anatumia kushusha faili kutoka kwenye mtandao. Kwa Kiswahili tunasema kupakua, ndiyo. Lakini upload kwa Kiswahili tunasema kupakia, na faili yangu na picha na video na kitu gani napachika kwenye mtandao. Upload na download zikiwepo hizi, ndio unapata internet speed. Ikiwa ni hivyo sasa, narudi kwenye point yangu kwenye ile speed ambayo unaiona kwenye tangazo. Mbona inakuwa moja na ile inatakiwa iwekwe download na upload zote mbili zionekane? Kwa bahati nzuri, kwenye baadhi ya watoa huduma hususan watu wa fiber wanakuambia pale pale ngapi ngapi. Jambo la kushangaza sana, utashangaa nikikwambia, unapoambiwa pata megabyte 60 per second, hiyo ni speed ya download, lakini uploading yake pengine ni MB 10. Hii uploading speed inapungua kwa asilimia kuanzia 50 mpaka 80. Kwa hiyo kama utaambiwa pata megabyte 100 per second, basi katika akili yako ujue kama nikidownload nita download kwa speed 100, lakini nikiupload nita upload kwa spidi chini ya 50. Ukiambiwa pata megabyte 30 per second, spidi hiyo wewe mwenyewe ujue hiyo ni spidi ya kudownload, lakini spidi ya kuupload itakuwa pengine ni spidi kuanzia 15 na kuja chini. Hii haiwekwi. Unapomtumia mtu picha WhatsApp au video au kuweka video YouTube au TikTok, ukifanya uploading inachelewa sana sana sana, utakaa mpaka utachoka. Ni kwa sababu spidi ya uploading inayowekwa ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo. Kwa mfano kama niliyokupa, ukiambiwa megabyte 50 per second ya downloading, uploading ni kuanzia labda 20 na kuja chini. Wako baadhi ya watoa huduma afadhali sana wao, unaweza kuambiwa megabyte ngapi za downloading, lakini uploading zikawa nusu yake. Lakini kuna nyingine uploading zinashuka kabisa. Kwa mfano kama downloading ni 50, uploading 3. Jamani, uploading ina faida sana. Uploading sio kwa sie tu tunaoweka video za YouTube au TikTok. Moja katika faida yake, unapopiga video call, spidi inayotakiwa ni uploading. Naambie spidi ya uploading ikiwa ndogo, ukimpiga mtu video call unaona mazigazi, yani unaona kama mtu kama ana scratch hivi. Haya mambo yanafanywa na baadhi ya watoa huduma, baadhi ya makampuni ya simu, kwa sababu kuna sababu mbili. Kuna sababu za kibiashara na kuna sababu za miundombinu. Sababu za kimiundombinu, miundombinu yao ya mawasiliano ya internet ya makampuni haya ya simu wametengeneza zaidi kwenye kutoa na sio kupakia. Ndio maana unaikuta spidi ya downloading ni kubwa kuliko spidi ya uploading. Lakini sababu za kibiashara sasa ukiziangalia ndio nyingi sana. Hawa wanaona kwamba hakuna haja ya mtu kumpa spidi kwenye uploading kwa sababu uploading haitumiki sana, ni mara chache sana kutumia uploading kuliko downloading. Watu mara nyingi wanaangalia sana vitu kuliko kuingiza wao. Kwa hiyo wanaona wakiwekeza sana huku kwenye uploading kwa wao itakuwa ni hasara, ndio maana spidi wanaipeleka kwenye downloading. Kwenye matangazo utaambiwa hii internet inaruka kama rocket, megabyte 100 per second, lakini ukituma video ya sekunde 15 tu WhatsApp inachelewa, inabakia uploading. Uploading wanamfanya kama vile mtoto wa kambu vile, wanamnyanyasa. Lakini ili spidi yao ikamilie, tupate uploading na downloading ziwe angalau zinafanana. Alzenjbary Technology, ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una comment, una swali, unaweza kuja kwenye sehemu ya comment kuja kuuliza.